Ni ukweli usiofichika kwamba kila kijana anapenda pesa,
Siwafichi, napenda hela. Na kila kijana ambaye anaangalia najua anapenda hela.
na si vijana pekee, kila mtu mwenye uhai naamini anapenda pesa. Lakini swala si kupenda pesa, swala ni je, unafanya nini ili kuhakikisha kile unachokipenda unakipata? Ungana na Kisarika Nkya ambaye leo anatupitisha kwenye safari yake ya kupenda pesa na nini anafanya ili kuhakikisha anakipata anachokipenda.
Sasa nikaanza kufikiria, mimi sina eka 300 na sina hela ya kupata eka 300.
Naam.
Eka ninazo ambazo ninazo ni 15. Sasa tunaanzaje wakati hata hela ya kuservice eka 15 sina? Kwa nini nisianze na moja? Na kitu ambacho kitanirudishia hela yangu haraka.
Dunia inapambana na janga la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kilimo kinachozingatia mazingira ndicho ambacho kinapigiwa chapuo kote duniani.
Naam.
Ndio maana nikaanza wazo ya ecosystem hii. Na ndio maana nimeanza kuchanganya ufugaji.
Okay. Ecosystem hiyo kitaalamu, yani kama vile kutegemeana.
Yani kila kitu shambani vinategemeana. Kwa mfano hapo tuna mabwawa ya samaki, tuna mazao ya limao, tuna machungwa, tuna mapapai, maembe pia yapo. Kwa hiyo ile ecosystem inasaidiana kwa sababu tukitoa maji ya samaki ambayo yanakuwa na mbolea asili, tunaweka kabisa kwenye mazao.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mazao yanapata mbolea asili bila kabisa kwenda dukani kununua mbolea. Of course tuna supplement na mbolea za kawaida, lakini hii inaongeza nitrogen kwenye mchanga na inaleta ile wanasemaga bionutrients kwenye soil ili mimea yatoke vizuri na nguvu zaidi.
Kama kuiboresha, kuipa nguvu ardhi.
Kuiboresha kiasili.
Vijana wengi tunatumia YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Je, YouTube imeleta wazo gani kwa Kisarika?
Kusema kweli niliona YouTube.
Okay.
Nikaona watu Nigeria wanapiga hizi kazi za ufugaji samaki. Sasa nikafikiria mbona siwezi kufanya huku na mimi, kwa sababu walivyoeleza ni sio kitu complicated hivyo.
Ndio ukaona kinafanyika.
Kinafanyika, si kama vile unaenda kufanya udalali wa magari, hata hiki kinafanyika. Ukipata utaalamu, kujifunza mdogo mdogo na uzuri na internet ipo. Sasa ndo nikajifunza, nikajiunganisha na vijana wengine ambao wanafanya, tukazungumza, tukaelewana, wakanipa haya mafunzo na ndo nikaamua kuanza. Sababu kila kitu ni kuanza, sio kwamba unasubiri mpaka upate hela nyingi ndio uanze.
Ndio
Na utajifunza mengi ukiwa unaanza, utajua kabisa nafanya hiki, nafanya hiki, kama sina hela ya kufanya hiki, nafanya hiki.
Baadhi ya waongoza maoni ama kwa lugha ya kigeni opinion leaders kwenye mitandao ya kijamii wanajaribu kuhamasisha kwamba ili kufanya kilimo cha uhakika lazima uwe na eneo kubwa, tofauti kabisa na uhalisia. Umewahi kujiuliza bwawa la samaki zaidi ya 6,000 linaweza kuwa na ukubwa gani? Tujifunze kwa Kisarika kwenye ufugaji wa samaki.
Kwa hapa kwenye samaki, hapa kama mtaona kwenye hii bwawa tuna samaki kama 6,500 mpaka 7,000. Kuna wengine wamekufa of course due to mortality, lakini ni kawaida. Hapa kama bwawa yenyewe ina mita 20 kwa 10, kwa ni ya size ya kawaida. Kwenye eneo ndogo unaweza ukaweka. Na ukiangalia kwenye teknolojia ambayo tumetumia hapa, kuna kitu hapa kinaitwa pond liner. Hii nyeusi hapa ni plastiki ambayo inawekwa juu ya eneo uliochimba ili kusaidia na maji yasichafuke, maana huwezi kuweka kwenye udongo hivyo hivyo. Na juu yake kabisa utaangalia kuna hii neti. Hii neti inasaidia kwa sababu ndege pia wanapenda samaki, ndege, kenge. Kwa hiyo inakuwa kama kizuio fulani ili wasio wanakula samaki yako na wanaanza kula kwenye kipato chako. Kwa hiyo hiyo ndo miundombinu tuliyotengeneza kwenye samaki. Na huko kama mtaangalia huko nyuma kuna source ya maji tumeweka, tumechimba kisima cha maji, tumechimba na ndio inatusaidia kuweka maji kwenye bwawa. Na uzuri wa samaki hawa, ukiwa na ecosystem hamna kinachopotea. Hizi maji yakishachafuka, maana sasa hivi mnaona kama ni masafi, lakini kuna muda yanakuwa ya kijani kabisa, na maana kwamba hiyo inakuwa chafu, kwa hiyo samaki hawezi ku breathe vizuri. Kwa hiyo ukishamaliza na haya maji, tunaenda tutamwaga kwenye mimea yetu pale mazao ambapo tuna limao, tuna machungwa, tuna maembe, mipapai. Kwa hiyo yani ukiwa na shamba kama hii hamna kinachopotea, kila kitu kinasaidia kingine. Na huko mbele ninapoendelea na hiyo wazo, nataka kuongeza mabwawa ya samaki, niwe na supply eneo nzima ya Dar es Salaam, kwa sababu mimi siko mbali sana na Dar. Kwa hiyo ni issue ya kuongeza mabwawa ili kupata ile scale ya kuwa competitive na Wale wenzetu ambao wako ziwani. Kwa hiyo ndio project nzima, na ndoto yangu ni sio kuishia hapa, kuwa mkubwa zaidi na kuwa mmoja wa vijana ambao tumeanza kitu ambacho kinaleta ufanisi kwenye uchumi, kinaleta mzunguko wa hela kwenye uchumi, lakini pia tunatoa ajira kwa vijana wenzetu. Kuna mtu hapa ananisaidia shambani, tukianza kufyeka kuna watu wanakuja wanatusaidia, na tukiendelea kukua zaidi tutaongeza watu wa kusaidia mabwawa mengine yakue. Kwa hiyo kilimo kina feature fulani ambayo ni nzuri, kwa sababu hata wewe ukianza project yako unaanza kuajiri wengine, lakini pia mnyororo wa thamani ni mkubwa kiasi kwamba vijana tunaweza kujiingiza kwenye eneo tofauti tofauti. Kuna usafirishaji huku samaki, kwenye samaki tunapata shida sana, yakishavunwa hamna sehemu ya kuhifadhi, hamna cold rooms, hamna zile pikipiki hata yenye makula ya kuwasafirisha samaki ili wafika sokoni wawe fresh. Kwa hiyo fursa ziko nyingi na sio lazima uingie shambani kama mimi. Unaweza hata kutengeneza ma app ambayo yanatusaidia. Wenzetu kuchina wana AI ambayo inawasaidia kujua kabisa samaki ana health gani, anatembea kiasi gani, inabidi apewe chakula kiasi gani, maji yamefika level gani ya acidity. Na hivyo vitu ambavyo ma engineer, ma software engineer inabidi waje watusaidie kutengeneza hizi mfumo ili tuwe na kilimo cha ufanisi zaidi. Kwa hiyo fursa zipo nyingi. Kwa hiyo nawakaribisha vijana na encourage tuje tufanye kilimo, tusaidiane, maana tukifanya pamoja tutafika mbali.
Kwa sasa habari kubwa ni AI, Artificial Intelligence, au kwa Kiswahili mnasema akili mnemba au akili bandia, vyovyote vile. Wenzetu wamepiga hatua kutumia AI. Tumsikilize Kisarika anavyotuambia kile ambacho pia naye anatamani.
Wenzetu wa China wameendelea, wenzetu wa nchi za mbali wameendelea, wanajua, wanatumia AI kabisa kujua samaki wana move kiasi gani kwa siku, utajua kabisa kwamba health yake iko kiasi gani. Yaani sisi bado tunafanya tunasema kienyeji sana, bado hatujaendelea, lakini
Kienyeji.
Msisitizo mkuu kutoka kwa mwenyeji wetu hapa ni kujifunza kila hatua na kuchukua hatua. Kujifunza kila hatua na kuchukua hatua.
na
Kwa hiyo kuna mtu ambaye anawalea hawa,
yeye anawalea. Kuna mtu anakaga shambani kila siku, maana mishe zangu zingine ziko mjini, kwa hiyo kuna mtu mwingine ananisaidia yeye, kwa hiyo pia tunaongeza at least.
na kwa hiyo lazima awepo hapa au na yeye mafunzo umempa au na yeye alikuwa ni mtaalam toka mwanzo?
Amna yeye, tumejifunza wote, tunajifunza mdogo mdogo pamoja. Kuna mtaalamu mwingine anakuja anatusaidia mara moja moja, lakini anawakagua, lakini yeye ndo anafanya kila kitu, maana si mara nyingi wanajifunza kwa kufanya.
Anawakagua. Yeah.
Kwa hiyo mdogo mdogo.
Kwa hiyo hapo umezungumza ni kujifunza kwa kufanya, uanze kitu fanye.
Na uzuri samaki hana mambo mengi kama kuku. Kuku wana mambo mengi kidogo, inabidi magonjwa sio sana.
Kuna magonjwa wanapata?
Kama sasa hivi hatujapata changamoto ya magonjwa. Changamoto tuliyopata sasa hivi ni jua. Jua of course ni kali. Kwa hiyo jua ikiwa kali wanapata stress.
Okay. Oh.
Kwa hiyo jua haitakiwi kuwa kali sana.
Na hii plastiki sinapata joto kidogo.
Na hii plastiki inapata joto sana. Kwa hiyo lakini maji yakiwa level nzuri, yakiwa yamejaa hawezi kupata joto.
Naam, mdau wa kilimo ambaye unatamani kuingia kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo na ufugaji, naamini umepata jambo. Basi hadi wakati mwingine, kwa leo tuishie hapa. Mimi ni Dennis Mwasalanga, nilikuwa na wenzangu Leonard Mubali, Leonard Mapuli pamoja na Joshua Mubali, ambao wote kwa pamoja tumefanikisha zoezi hili kutoka hapa Kiparang'anda, Mkuranga, hapa ni mkoani Pwani, kilomita takriban 50 kutoka jijini Dar es Salaam. Na hadi wakati mwingine, endelea kutufuatilia hapa hapa ili kuweza kupata mambo mengi ambayo unaweza ukapata fursa kwenye mnyororo wa thamani.